Huenda unaweza dhani upendo wa kweli umeisha duniani. Huenda umewahi kuamini kwamba baada ya miaka mingi ya majonzi, binadamu huchoka kusubiri na kuamua kuendelea na maisha. Lakini simulizi ya Yasuo Takamatsu kutoka nchini Japan inapingana na fikra hizo. Kwa zaidi ya miaka 15 tangu tsunami kubwa ya mwaka 2011, sawa na takriban siku 5600 au zaidi ya saa 134,000, mwanaume huyu hajaacha kufanya jambo moja, nalo ni kumtafuta mke wake. Mnamo Machi 11 mwaka 2011, tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 9.0 lilikumba nchi ya Japan iliyobeba kila kitu kilichokutana nacho. Kabla mawimbi hayo kufika, Takamatsu alipokea ujumbe wa mwisho kutoka kwa mke wake aitwaye Yuko. Ujumbe huo ulikuwa mfupi, lakini ulivunja moyo wake milele. Nao ulisema, "Nataka kurudi nyumbani." Dakika chache baadaye, Yuko alipotea pamoja na mawimbi makubwa ya bahari na hakuwahi kuonekana tena. Kwa watu wengi, miaka kadhaa ingekuwa ya kutosha kukubali ukweli mchungu na kuacha maisha mapya yaendelee. Lakini sio kwa Takamatsu. Alikataa kuamini kwamba simulizi ya mwanamke aliyempenda ingeishia bila hata kupata nafasi ya kumwaga. Ndipo akaamua kufanya kitu ambacho wachache wangethubutu kukifanya. Ingawa hakuwahi kupiga mbizi, Takamatsu alianza kujifunza kupiga mbizi akiwa na lengo moja tu, kuingia chini ya bahari iliyomchukua mke wake. Alipata mafunzo, akapata leseni ya kupiga mbizi, na tangu wakati huo bahari ikawa sehemu ya maisha yake, si kwa ajili ya starehe, bali kwa ajili ya upendo ambao bado haujazimika. Karibu kila anapopata nafasi, huvaa mavazi yake kupiga mbizi, huvaa barakoa yake na kushuka kwenye maji ya Onagawa. Chini ya bahari hiyo kuna mabaki ya nyumba, magari na maisha yaliyosombwa na tsunami. Lakini Takamatsu hashuki kutazama mabaki hayo. Hushuka akiwa na tumaini kwamba huenda leo ndio siku atakayompata Yuko. Kila safari ni ngumu, maji huwa ya baridi, mawimbi hubadilika ghafla, na mara nyingi muonekano chini ya maji huwa hafifu. Mara nyingi hurudi juu akiwa mikono mitupu, lakini kushindwa kumpata hakujawahi kuwa sababu ya kuacha. Kesho yake au wiki iliyofuata hujiandaa tena kwa safari nyingine. Watu wengi wamewahi kumuuliza kwa nini bado anaendelea kutafuta baada ya miaka yote hiyo. Jibu lake halijawahi kubadilika. Anaamini kwamba mke wake anastahili kupatikana na kurejeshwa nyumbani. Kwake kuacha kumtafuta kungekuwa sawa na kuacha kumpenda. Ama kweli upendo ulioje! Miaka imepita, misimu imebadilika, bahari imeendelea kutulia na kuchafuka mara nyingi, lakini Takamatsu ameendelea kurudia safari ile ile tena na tena. Kila anapoingia baharini hubeba tumaini ambalo wengi wangeshalipoteza. Tumaini la kwamba hata baada ya miaka yote hiyo bado anaweza kumrudisha nyumbani mwanamke aliyekuwa kila kitu kwenye maisha yake. Hadi leo hii, zaidi ya miaka 15 baada ya tsunami kubwa ya mwaka 2011, Takamatsu bado hajachoka, bado huvaa vifaa vyake vya kupiga mbizi, bado huingia baharini na bado humtafuta Yuko. Huenda siku moja Takamatsu atapata mke wake, huenda asimpate kabisa, lakini hembu vaa viatu vyake. Ingekuwa limekukuta wewe, ungefanya kama Takamatsu? Imeandaliwa na Ramadhani Mshana na kusimuliwa na mimi Consolata Chaligha wa Ayo TV.